Dr. Nimrod Taabu, tunakuja moja kwa moja toka mji wa Maralal, gatuzi la Samburu, kudadavua swala zima la utafiti uliotolewa hiyo jana na halmashauri ya takwimu nchini KNBS, ikiashiria kwamba wanaume katika siku za punde wameshindwa na majukumu yao, wameweza kutepetea ama kuyatelekeza majukumu yao na kuachia kina mama. Je, ni kwa nini wamewachia kina mama majukumu haya wao wakiyakimbia? Tunasema na wanaume. Mwanzo tuanze nawe, jitambulishe kwa majina. Kwa nini ninyi kama wanaume mmeshindwa na majukumu? Karibu kule.
Kwa majina mimi naitwa George Lengro, na mimi pia katika majukumu ya kina mama, hao wanawake wamekuwa pole kwa kuita hao wanawake, lakini hao tu ni wanawake, sababu hata hawana adabu kwa wanaume. Hao sasa wamekuwa wamezidi, hata wanatunyanyasa, hata wanawake ndio wanasikizwa zaidi kisheria. Sijui kwa nini hakuna ukweli ya wanaume na kuna ukweli ya kina mama. Kwa hivyo tunataka hata serikali yetu iangalie sisi, kwa sababu wanaume wanatunyanyasa, wanawake wanatunyanyasa.
Je, ni kweli mmeshindwa na majukumu yenu?
Hatujashindwa na majukumu, bali kama mwanamume inatakikana ujitahidi sana. Mwanzo ukishamchukua mtoto wa mtu, jua wadhifa wote wake uko kwako. Kwa hivyo kama mwanamume yatakikana ufaiti, umfaitie mke wako, uweko unatengeneza familia. Lakini ukisema umeshindwa na majukumu, hiyo ni kitu mbaya sana kama mwanamume. Kwa hivyo mimi ningeliwahimiza kama wanaume wenzangu wajikaze hivyo hivyo, na wanawake nao waweko chini ya wanaume, wasikize wanaume zao.
Tumeona kina mama wamesoma sana, kazi pia wameweza kufanikiwa sana, wanatafuta ajira. Je, hii ni mbinu mojawapo ambayo imechangia kuwakandamiza wanaume?
Ai, kwanza ukiona mwanamke akisoma kuliko bwana, ai, hiyo inakuwa tena ni shari jingine. Hawasikiagi. Hawezi akakusikia, anakuona wewe ukiwa fara, yeye ndio anaelewa. Na hii maneno ya simu nayo inaharibu sana.
Wazee wamekuwa wavivu, hawawezi kutafuta, wana kazi yao ni kusurura, kunywa pombe, kwenda kwa maslay queen, mpango za kando ndio mingi, hawachukumiki kwa watoto kwa nyumba. Sasa sisi kama wamama sasa, especially kama mimi, huwa natoka nafulia watu, natafuta vibarua vibarua, juu siwezi angalia mtoto hapa akilala njaa, akilia mama sina nini, na niko hapo. Sasa mimi kazi yangu ni kuamuka kutafuta kibarua chochote chenye nitapata, ninunue chakula watoto wangu wakule.
Asante sana Nimrod. Ndizo kauli za wakazi wa gatuzi hili la wafugaji wakiibua kuhusiana na utafiti huu wa uliotolewa hiyo jana na halmashauri ya takwimu nchini KNBS. Utafiti ulioashiria kwamba wanaume wameyatelekeza majukumu yao kuachia kina mama, wakijifunga kibwebwe kuweza kutekeleza majukumu yao manyumbani, ikiwemo kuwalea watoto, kutafuta lishe kwa familia, pia vile vile kuwapeleka shuleni. Na yeri kutia kikomo, kuzama, kurejesha ushukani kwako studioni.
Na maoni kutoka Samburu hapo. Ni maoni mseto tu, lakini hapa tunaye wakili Pauline Mwaniki na vile vile Mheshimiwa Miraj Abdullahi, seneta maalum. Wakili, tumezungumzia na nashukuru mheshimiwa amegusia swala hilo la kwamba mara nyingi utakuta mwanamke ni kuweka huruma katika kule kutafuta haki hata ikiwa amedhulumiwa na kadhalika, na utakuta huyu ni mwanamke ambaye amesoma, anafahamu elimu, anafahamu pia na sheria, lakini kuna vigezo ambavyo vinamzuia. Kwanza alivyosema, kihisia ana huruma. Pili, anajihisi watu watamtazama kivipi katika jamii ikiwa ni mwenye kumshtaki mume wake ama kitu kama hicho. Ni tofauti na wasichana ambao pengine wamedhulumiwa na jamaa zao ama pita njia yoyote, lakini katika ndoa ni vigumu. Mnapotafutia haki watu kama hao, kina dada, kina mama, inakuwa vigumu ama changamoto ya aina gani kuwatafutia haki ambao wanafika baadaye katikati ya kesi anasema kwamba naomba kuondoa kesi hii?
Changamoto zile ambazo sisi hupatana nazo ni ya kwamba unaangalia katika hiyo hali, kwanza hiyo lingana huyu mwanamke amevumilia kiasi gani, juu kuna wengine ni miaka na miaka hadi anafika ile point ambayo tunaita breaking point, anasema sasa ni hivyo, yametosha sasa, ndio sasa anajitokezea. Tunapata si wengi ambao hukuja kwa wakati ambapo amedhulumiwa mara ya kwanza. Tunaona ya kwamba ikitendeka mara ya kwanza huwa wanasamehe, anasema labda wacha nimsamehe, hatarudia tena, ila Tutajaribu tusuluhishe. Sasa unaona ambao wanajitokezea ni ile ambayo imekuwa ikiendelea. Tena tuangalie dhuluma ni za aina tofauti, na wengine pia huwa hawezi kuelewa kama amedhulumiwa ama hajadhulumiwa. Juu dhuluma kuna ya matusi, kuna ambaye hata kuchapa lakini atakutusi, hiyo ni dhuluma. Kuna dhuluma ya kisaikolojia, kuna dhuluma ambayo sasa ni ya kupigwa ambayo sasa ni physical. Kuna dhuluma sasa ya kunajisiwa, pia tunapata pia kwa ndoa kuna watu wananajisiwa. Kuna dhuluma pia ya kifedha, pia hiyo yote ni dhuluma, ila saa ingine hawezi kuelewa hizo zote ni aina ya dhuluma. Tunapata pia wakati ambapo mtu ambaye ameenda akashtaki polisi na huyo mume akashikwa ama huyo ambaye amemdhulumu akashikwa, tunaangalia pia wakati huo kisaikolojia yule mwanamke hayuko sawa, sababu ni kitendo kimetendeka na ni kitendo, si kitendo rahisi hivyo, ni kitendo cha kusikitisha. Kwa hivyo katika kazi yangu mimi hupenda mtu ambaye anapata pia counseling. Yaani anaenda kuelekezwa ili akubali hilo tukio limetendeka ndio aweze kupona, sababu tukio kama hizo huacha vidonda mingi kwa watu. Yaani unapata huo mtu hata anaweza badilika, sababu anashangaa kwa nini mtu anifanyie kitendo cha unyama kama hiki. Na ni shida kubwa yu kwa huyu mtu ni mtu ambaye kuna mapenzi, walikuwa wanapendana, yani si mtu tu yoyote hivyo. Sasa kuna ile mapenzi na kuna ile kushangaa mtu, je, huyu ambaye ninapenda hivi ndiye atanifanyia jambo kama hili? Sasa ndio unaona baadaye sasa ndio anasema a wacha tusuluhishe. Lakini uangalie tukio zote za dhuluma huwa ambayo ni criminal offense. Na tuangalie kama ambayo ni criminal offense, ukienda kushtaki kotini unawekewa kitu ambayo tunaita charge sheet, ambao unawekewa ni kosa gani umefanya na ni sheria gani umekiuka, huwa inaandikwa hapo. Na tunaangalia ya kwamba pia wewe ambaye umefanyiwa hizo dhuluma sasa unakuanga kama mshahidi, na wewe ndiye ambaye umeshtaki huyo mtu, lakini ambaye atashtaki huyu ambaye ameshikwa mshtakiwa itakuwa ni serikali. Kwa hivyo kesi huku Republic versus ABCD mtu fulani. Sasa tunaona ya kwamba na tuko na prosecutor pale mahakamani na tuko na hakimu. Tunaangalia kama mambo kama hayo sana sana hiyo ya kama ni dhuluma za kunajisiwa ambazo tunaita sexual offenses, hizo huwezi enda tu na utoe tu hivyo, sababu unaona hiyo ni kesi ambayo ni serikali na kushtaki wewe, na hizo hukuwa ngumu kutoa saa yenye mshaendelea, yaani huwezi amka tu utoe hivyo, sababu saa ingine hata huyu mtoto hajafika hata miaka 18, kwa hivyo yusaidiwa na mzazi wake ili kusaidia ushahidi. Tunapata changamoto zingine, wengine hawezi kujieleza, wamepungukiwa akili. Kwa hivyo akiulizwa atasema alifanyiwa tabia mbaya. So unaona atahitaji mtu ambaye atamsaidia kutoa ushahidi kotini juu hawezi kujieleza vizuri. Kuna wale ambao tunaitanga wale caregiver, wale ambao wanawasaidia kuangalia. Kuna mwingine ni mtoto mdogo, sasa hataelewa, yani hatajua kuna kitendo alifanyiwa, lakini hawezi kueleza ni nini. Sasa tunapata shahidi wengine ambao walikuwa, yani ama walisikia ama labda wakaona hicho kitendo kikitendeka, ili sasa kusaidia huu ushuhuda wa mtoto mdogo.
Naam.
Tunapata changamoto zingine kotini, saa ingine kesi inakaa. Saa ingine labda tuna yule askari alipewa hiyo kesi wakati iliripotiwa pale kwa kituo cha polisi, tunamwita investigating officer, na yeye ndiye anafaa anahakikisha polisi ile file ile ya polisi, juu kuna faili mara mbili, kuna faili ile ya kotini na faili ya polisi sana, na hiyo faili ya polisi ndio iko na hizo evidence walichukua, kama ni ushahidi, kama ni statement, kama ni kitu kama kilitumika, kama ni kisu, kama ni nguo, kama chochote kile kinafaa kuwa hapo. Ndio anafaa hakikisha hiyo siku ya kesi imeletwa mahakamani ili kesi iweze kuendelea. Kwa hivyo saa ingine tunapata kesi inahairishwa, yani haiendelei ile kwa haraka, na hivyo venye inaendelea kwa haiendelei sana kwa haraka, unaona pia hizo tukio zinaenda zikipunguka kwa huyo ambaye alifanyiwa hiyo dhuluma.
Naam. Asante sana wakili. Mheshimiwa, nafikiri pengine wakati tunapozungumzia masuala haya sasa tugeukie masuala ya afya, na ni masuala muhimu sana. Ripoti hii ikiweza kuzungumzia masuala ya afya ikiwa ni pamoja na masuala ya uzazi, masuala ya wanawake kupoteza watoto wakati wa uzazi na kadhalika. Ni swala ambalo limekuwa likiendelea na kujirudia mara kwa mara. Kwanza tuzungumzie dhulma ambayo hutokea wakati wa uzazi, kwamba mwanamke amebeba ujauzito miezi 9 au kadhalika, siku ya kujifungua Kuna makosa hutokea hata katika vituo vya afya. Ni haki gani ambayo mwanamke pengine anayo kwa mtazamo wako kama kiongozi wa kisiasa na kiongozi mama kutoka kule katika kaunti ya Mombasa, kwamba mara nyingine inakuwa vigumu kwa kina mama hata kupata haki, kabla hata tujazungumzia hatua yao ya wengine kutotaka kwenda hospitalini kwa matibabu, lakini kuna hili jambo kubwa sugu ambalo hutokea mara nyingi watoto kupotea, kufariki ili hali mama amebeba mimba ya miezi 9.
Kwanza tu siweze kukufuru sana kwamba zipo njia ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe huweza kuchukua wale watoto.
Na.
Lakini pia zipo njia ambazo tunaona kuna utepetevu wa watu kujukumika katika majukumu yao.
Mheshimiwa, kidogo naarifiwa kwamba sauti yako hatuwezi kuipata vizuri, nafikiri tutarekebisha hali. Mtazamaji, bila shaka tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na masuala ya ripoti ya Kenya Demographics Health Survey iliyotolewa hapo jana. Imegusia masuala mengi, hivi sasa tunagusia masuala ya afya na kadhalika. Wakili, kuna masuala ambayo pia yanahusiana na masuala ya hedhi kwa wanawake na ni jambo ambalo limekuwa na unyanyapaa kwa muda mrefu. Tuzungumzie swala hili na athari zake kwa watoto wa kike haswa ambao wanainuka wakati wako skuli, wakati wako nyumbani, ambapo unakuta kwamba kwanza vifaa ambavyo wanastahili kuwa navyo haviko. Pili, kuna hali ya jamii mpaka sasa hivi, miaka nenda miaka rudi, bado kuna unyanyapaa, kuna stigma ambayo inaandamana na swala hili. Hili swala linakuwa na athari siku za usoni kwa mwanamke ama namna gani?
Ndio. Ningependa kusema ya kwamba kulingana na hii ripoti imesema ya kwamba asilimia 40 ya Wakenya wako chini ya miaka 15. Tuangalie wakati ambapo msichana anaanza kujielewa ya kwamba yeye ni mwanamke. Kitambo hilo jambo lilikuwa ni jambo ambalo hata huwezi ongea ukiwa kwa watu. Ila ningependa kuhimiza katika masomo yetu. Tunaona siku hizi kuna walimu ambao wanajikakamua na wanafunza msichana anafaa kufanya nini wakati ambapo amefikia wakati wake wa hedhi. Tunaangalia ya kwamba kumekuwa na changamoto. Tunapata kwamba kuna mahali ambapo hadi wakati wa leo, yani hata hiyo tunaangalia kulingana na hii ripoti pia inasema Wakenya milioni 19 na 19.1 million ni maskini. Tunaangalia hii ripoti imesema pia ya kwamba Wakenya milioni 15, around 15.1 million, yani ni maskini pia mpaka wa hadi chakula. Sasa unaangalia kama ambapo kuweka tu chakula, yani mtu akule angalau chakula tu mara moja ama mbili kwa siku tu inakuwa ni shida. Je, hivi vifaa ambavyo wanafaa watumie kwa hedhi itakuwaje? Unajua saa ingine familia wanaangalia ni chakula tutatumia ama ni tutashughulikia huyu msichana akiwa katika hii wakati wake. Sasa ndio tunaona ya kwamba hilo jambo limekuwa na changamoto kwanza. Lakini wakati ambapo tunaendelea kumekuwa na mikakati kadha wa kadha, na tunaona ya kwamba saa hii ndio tuko na mpaka kile kiti cha women representative. Hilo inafaa kuwa ni masuala ambapo wanafaa waangalie na kulingana na maeneo tofauti tofauti, kama ni kwa wards, kama ni kwa counties, kama ni kwa sub counties, kama ni kwa constituencies. Hilo jambo linafaa lishughulikiwe ili tunapata wasichana wasipate hii stigma wakiwa kwa wakati huo. Na kuna wakati ambapo ilikuwa ni mbaya zaidi, yani msichana haendi shule, inabidi akae kwa nyumba ili hadi amalize wakati wake tena ndio aendelee na arudi shule.
Naam. Mheshimiwa, vile ulivyokuwa unataka kujibu kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi kwa wanawake.
Mimi binafsi mwaka wa 2020, 2021, I had a stillborn. Nilizaa, nilijifungua mtoto ambaye alifariki siku moja ambayo nilikuwa ndio nimewekewa tarehe yangu ya kujifungua. Nikifika hospitali nikaambiwa mtoto moyo haupigi.
Pole kwa hiyo.
Na mara nyingi mimi binafsi niliweza kujilaumu kwa sababu baada ya zile clinic za kwanza nikasema madamu nishamaliza tetanus na huyu si mtoto wangu wa kwanza, wacha tu nikaekae nikingoja siku yangu ya kujifungua. So nilipofika Coast General Hospital nikapawa hiyo taarifa ya kwamba mtoto hayuko nasi.
So ule muda niliokaa pale, katika zile haki ambazo wakili hapa najaribu kuzungumzia, ni haki tu za kibinadamu na ni mambo tu wewe kama daktari unapaswa tu kuwajibika. Ndiyo mtoto wangu amefariki, ndiyo kuna procedures ambazo ninapaswa mimi kama mgonjwa kupitia, kwa sababu sasa nishakuwa mgonjwa. Kubeba mimba ni uzazi, si ugonjwa. Lakini mtoto sasa anapofariki ndani ya tumbo, kuna procedures ambazo zinafaa nipitie. So unapowekwa kando, mwanzo ile facility ambayo nilipelekwa pale Coast General, nilipelekwa chumba tofauti na wale wenzangu, ambako kuna wengine ambao bado mimba zao ndo zinavuja, tukawekwa pamoja. Kuna wengine ambao kama mimi, kuko mtoto wangu ashafariki na ngoja tu kufanyiwa procedure, kama nitasukuma na chini ama nitatolewa na juu, walikuwa bado wanafanya ile mikakati. Na kuna wengine ambao walikuwa hawana damu. Sasa mimi katika yale mazingira kuna somo na funzo nilipata ya kwamba haiwezekani mtu ambaye tayari ashakosa mtoto na huyu ambaye wako mimba yake ndio inavuja, alafu huyu mwingine ana ugonjwa wa upungufu wa damu lakini bado anatarajia mtoto wake. Mkiwaeka pamoja, kuna ile hali ya mental health ambayo si sawa kuwa tuko katika mazingira mamoja. Kakangu Nimrod, mimi ni kiongozi na siwezi kuzulia serikali ambayo naifanyia kazi, lakini kile chumba ambacho tulikuwa tumewekwa kilikuwa kama gofu, yaani mahali ambako ni isolated ndo tulipelekwa sisi, kwa sababu inakaa ni kama ambao sasa hatuna maana, mtoto wetu sisi ashakufa. Nikakaa pale kwa takriban ya masaa 72, na kwa sababu mimi najulikana, wale wengine hawajulikani, kukawa kuna simu zinapigwa sasa, mbona hamumshughulikii, msaidieni hivi, msaidieni. Sasa after 72 hours ndio mimi nikaanza kupawa sasa zile dawa za kuinduce ile mimba. Nikaanza kutoa ile maji ya uchungu, maji ya uchungu, lakini pia haushughulikiwi kwa sababu wanaotaka huduma ni wengi, madaktari ni wachache. Lakini mimi muda ule nilitarajia kando na familia yangu kutakuja daktari anambie hili ni jambo la kawaida, hutokea, mtoto hufa kwa sababu ya hivi na hivi, labda kulikuwa na joto jingi kwenye mwili ama kulikuwa na kitu fulani ulikuwa haufanyi, lakini we never got that support. Nikakaa mpaka nilipojifungua. Nilipojifungua tu nikapawa mtoto wangu. Alhamdulillah, sikufanyiwa upasuaji. Nikajifungua nikapawa mtoto wangu. Sasa nilitarajia baada ya kile kitendo ambacho nimekipitia cha kupoteza mtoto wangu, kungekuwa labda na kijidesk pale, kuwe na daktari tu wa kuniliwaza roho yangu. Nikachukuliwa kutoka kwenye kile kitanda ambacho nimejifungua, nikapelekwa katika ward ambayo wenzangu wote wananyonyesha watoto wao. Sasa mimi nimebeba mimba miezi 9, sikuwa na mapungufu yoyote. Mwenyezi Mungu amemkhitari, amemchukua yule mtoto. Kwa nini kusiwe na chumba chetu sisi peke yetu kuweza kumon yule mtoto wetu? Lakini tukaekwa tena katika kile, nikaekwa tena katika kile chumba ambacho wenzangu kila saa huyu analetewa uji, anaogeshewa mtoto. So unahisi unaendelea kujihisi mnyonge. Kuna haki nyingi labda ambaye hajapitia hawezi kujua changamoto yake, lakini mimi nazungumza kama mzazi. Ipo haja na nashukuru na nampongeza dadangu Senator Hamida. Tulipoingia tu Senate, hiyo ndio ilikuwa ajenda yangu ya kwanza ya sheria ambayo nilipenda sana niitunge, lakini dadangu Hamida akawa amenitangulia, akawa ashai propose ile motion na bill ambayo hata sasa nadhani itaanza kufanyiwa implementation. So kuna mambo mingi ambayo sisi kama jamii katika hali ya afya ya mwanamke inatupasa tuchukue hatua mbele, na hizi hatua zitachukuliwa iwapo tutakuwa wawazi wa zile hisia ambazo tunapitia katika matatizo yetu. Wapo kina mama ambao wamezoea wenyewe kuzalishwa na wakunga, ambayo sio njia mbaya, lakini unapozalishwa na mkunga, je, viko vile vifaa ambavyo vinahitajika ikiwa ile njia ambayo unaitumia haitakuwa sawa? Je, umejulisha zahanati ambayo iko karibu ya kwamba mimi kama mkunga nina mzazi namzalisha, kwa hivyo kukitokea changamoto yoyote naomba ambulensi iwe karibu. Kuna mambo mingi ambayo kando na kuwa serikali haijafikia, manake ziko hatua ambazo zinachukuliwa hivi sasa katika mfumo wa ugatuzi. Afya imegatuliwa, iko chini kule kwa magavana, na kila gavana amejaribu katika kila sub county kuweka Hospitali ambayo inaweza kuweza kupatikana kwa katika hali ya maternity na huduma nyingine za kike ambazo tunahitaji kuzipata.
Mheshimiwa, niseme hivi kwamba tunashukuru kwa ujasiri wako kwa kutupa taswira hiyo na pole kwako wewe na pia kwa familia.
Asante.
Lakini pia kuna wengine wamepitia hali kama hizo. Utakuta kuna taswira tumeweza kuziona kwenye picha za rununu, kwenye televisheni kwamba mwanamke anagaagaa kwenye sakafu hospitalini akijaribu kujifungua. Na utakuta wale wanaostahili kumtolea huduma ndio ni madaktari wamesomea taaluma, lakini zaidi ni wanawake. Sasa anafahamu ule uchungu anaopitia mwenzake, lakini hili bila shaka linaonyesha taswira ya utu. Maanake kama ulivyozungumza kuhusu hospitali, utakuta ni hospitali pengine ina vifaa vya kutosha Lakini kuna jambo ambalo linazungumzia utu.
Kabisa. Utu. Utu.
Sasa hapo ndio nataka tulenge. Kitu gani ambacho kinatukosesha? Maanake ripoti inapofanywa kama hii, inapozungumziwa masuala ya kukosekana kwa vifaa au kukosekana kwa huduma muhimu, sio kwamba hakuna vitu vya kuhudumia mtu. Masikitiko makubwa ni kwamba hakuna watu wa kufanya ule utu wa kumhudumia mtu.
Kabisa.
Inachukuliwa ni kwamba anafaa kuwa ashazoea, anafaa kujikaza.
Mimi Nimejiuliza hili swali na hata nimejaribu kuzungumza na wale wahudumu ambao wanatupa ile huduma wakati wa kutuzalisha. Ndiyo, kuna wengine ni tabia yao ambao wamezaliwa nayo, na mtu tabia yake ni sawa na ngozi yake, huwezi kuibadili. Lakini labda pia ni yale mafunzo ambao wanapitia katika taaluma yao, labda yale mafunzo hawajapawa mafunzo ya kwamba ndani ya kando na kuwa wewe unapaswa kuwa mjasiri. Manake unapozembea, unapomwangalia mwanamke akilia wakati wa kujifungua, unaweza kumfanya kakosa maisha yake hata ya yule mtoto. Lakini unapokuwa unamfanyia awe na ukakamavu wakati wa kujifungua, haimaanishi ule utu wako uvue. Utu uwe pale pale. Ni mara nyingi, si mara moja ama mara mbili, tumeonyeshwa mwanamke anakimbia anazalia njiani, sio kwa sababu hakuna wahudumu katika ile zahanati, lakini kwa sababu watu wamekosa utu, wanamwangalia huyu uchungu bado. Kwa hivyo tuwe tu katika mafunzo ya madaktari wetu, ya wakunga wetu, manake wote ni wakunga. Ukiwa unafanya hospitali, ukiwa unafanya nyumbani, mzazi anayezalisha, daktari anayezalishwa ni mkunga. Kwa hivyo wale wakunga wanaopata fursa ya kwenda kusomea taaluma hii, basi katika yale mafunzo yao waekewe kipenge cha kwamba ni lazima wawe na utu, wawe na huruma, kwa sababu mzazi anapokuwa katika hali ile anahitaji tu huruma na kuweza kupewa moyo ili kuwafikia lile lengo la kumleta mtoto hapa duniani.
Bila shaka. Wakili Mwaniki, hili swala ambalo tunalizungumzia bila shaka linaleta dhana nyingine tofauti.
Ndio.
Na ni dhana ya kusema kwamba utakuta kwamba kuna wanawake ambao kwa nafsi zao wana desturi ya kuwadhulumu wanawake wenzao au kuwadhalilisha. Na mfano ambao tumetumia ni wa mheshimiwa na pia wengine ambao tumeona hospitalini wakidhalilishwa na wanawake wenzao, iwe ni wahudumu, iwe ni madaktari na kadhalika. Na pia katika taaluma nyingine utakuta kuna mfanyikazi wa kike anatafuta kazi ama kupandishwa cheo, utakuta kwamba ni mwanamke aliyeko katika cheo cha juu anamdhalilisha yule mwanamke. Hii inasemaje kuhusiana na uhusiano ya wanawake, iwe ni wanawake viongozi? Maanake hata katika siasa pia utakuta kuna wanawake wanaodhalilishana wenyewe kwa wenyewe, wanapigana vijembe, hiyo ni wakati wa kampeni au hata katika afisi. Inasemaje hii kuhusiana na utu wa kibinafsi mwanamke kwa mwanamke, hata katika jamii, hata katika masuala ya ndoa?
Ndio.
No.
Vile ningependa kusema ya kwamba ningependa kuwahimiza sisi kama wanawake. Jambo ambalo wasumbua sisi wanawake, ya kwanza ni chuki, ya pili ni kuwa na wivu, na ya tatu ni kutokuwa na huruma na mwanamke mwenzako. Kwa hivyo kama tungelishikana kama sisi wanawake, tungekuwa tumeenda tena mbali zaidi. Kwa hivyo wakati ambapo unasaidia mwanamke mwenzako, haitakuzuia wewe kuendelea ama mambo yako kuendelea. Ila saa zingine tunapata uhusiano wa wanawake kwa wanawake si mzuri. Saa ingine utapata mahali ambapo kuna huduma ambazo zinapeanwa, utaona mtu atasema hapana, juu mimi ni mwanamke ningependa nihudumiwe na mtu ambaye ni mwanaume, ama juu yeye ni mwanaume angependa pia mwanamke. Kwa hivyo ningependa kuhimiza watu katika uhusiano wetu, katika kijamii, katika uongozi, katika pia sera mbalimbali na mahali ambapo watu wanafanya kazi. Ni vizuri kushikana, ni vizuri tunakuwa tumeshikana sisi kama wanawake. Ukiangalia asilimia kubwa ya Ya katika nchi ni wanawake kuliko kwa wanaume. Kwa hivyo tungeshikana, tungeweza hata kusonga mbali zaidi. Tungeshikana, tungeweza hata kuweka mwanamke awe rais katika hii nchi. Ila saa ingine unapata kuna hiyo upungufu ambayo yuko kwa wanawake. Sasa ndio maana unaona badala kufanyia mwanamke mwenzako ama dadako vizuri, sasa inakuwa wewe wataka kumfanyia mabaya.
Mheshimiwa, tuzungumzie masuala ya elimu hasa kwa mtoto wa kike na katika kutumia taaluma tofauti katika kujiendeleza yeye na pamoja na jamii. Miaka ya nyuma ilikuwa imechukuliwa kwamba kuna jamii ambazo hazioni umuhimu ama maana yoyote kwa msichana wa kike kupata elimu. Sasa hivi mambo ni tofauti, tunaona asilimia zinazidi kupanda kwa watoto wa kike kupata elimu, lakini hata hivyo bado changamoto ziko. Kuna baadhi ya jamii ambazo bado zinashikilia tamaduni za jadi kwamba mtoto wa kike afike kiwango fulani tu na akishafika kiwango fulani aozwe mapema. Unazungumziaje jambo hilo na jamii ambazo mpaka kufikia sasa hazitoi elimu na kuzipa kipaumbele kwa masala ya kumwelimisha mtoto wa kike?
Mimi napongeza jamii zote ambazo zimekumbatia katiba yetu ya 2010 ya kuweza kumpa mtoto wa kike fursa sawia ya kuweza kupata masomo. Na pia nikemee na nilani jamii ambazo bado zinahisi kwamba kumpatia mtoto wa kike elimu ni kama kujiregesha nyuma ama kuasi. Wajua, katika hizi kadhia na kasumba zetu ni kwa sababu ya dini ambazo zilikuja, dini ambazo hakuna mahali imesema mtoto wa kike asisome. So ni watu tu binafsi walikaa wakaona mtoto wa kike akisoma hafai. Tuondosheni hizi kasumba, tuondosheni hizi kadhia, kwa sababu tunakokwenda ni mtu binafsi vile atajiendeleza. Tumeona watoto wetu wa kike wakiachwa na ulezi wa mkono mmoja, na sio kwa sababu watu walishindwa kudhibiti ndoa zao, lakini wamehisi kwamba ni muda mwafaka wa wao wenyewe kujitegemea. Na nilikuwa nazungumza hapa nyuma ya kwamba wanawake hawakuwa wajasiri kwa sababu walipenda kuwa wajasiri. Naturally mwanamke alikuwa ni receiver katika ndoa, ni receiver katika mapenzi, kwa sababu mwanamume katika mfumo wetu wa kijamii ni kwamba alikuwa atoke aangalie jamii.
Aende
Lakini sasa ilipokuwa sasa kuna ile vacuum ya kwamba mume yuko lakini hafanyi, mwanamke akitoka, ndipo sasa tukaona ndoa nyingi zikaanza kuvunjika kwa sababu ya ile inferiority complex. Na tukiangalia hata hizi takwimu zikifanywa vizuri kwa upande wa biashara, upande wa masomo, watoto wengi wa kike wamesoma, watoto wengi wa kike wanafanya biashara, watoto wa kike wengi ndio wachuuzi hivi sasa. Hata ukizunguka katika barabara za Nairobi, wale waliokuwa wakiuza ndizi watoto wa kiume, pia watoto wa kike wako. Ni kwa sababu ya ile vacuum ambayo mtoto wa kiume ameiondokea. Hata kama unataka kuongeza, hata wazee wetu walikuwa na mabibi wawili, watatu na wanne, lakini haikumaanisha ukiwa na bibi wanne upendelee upande mmoja. Sisi katika dini yetu tunaambiwa kama huna uadilifu basi usiongeze wa pili, baki na mmoja. Na uadilifu ambao ulikuwa unazungumziwa si majukumu tu ya kuweza kuleta chakula, hata yale mengine ya kule ndani. Hivi sasa utaona mwanamume anaongeza mke wa pili, yule mke wa kwanza hataki kuondoka, lakini huyu mume sasa anaishi nyumba ndogo, anakutelekeza ile ya kwanza. Sasa huyu mke kwenye hii takwimu pia bado tumeona wanawake wa Murang'a wanaongoza kwa kuwa na mahusiano na zaidi ya mwanamume mmoja. Lakini je, hii takwimu mbona haikueleza kwa nini hizi shughuli zinaendelea hivi? Tunajua ndugu zetu wa Central wanakumbwa na janga la ulevi ambayo inawafanya waume wao hawawajibiki. Je, tukiondosha hili swala la watu kulewa ovyo ovyo, kulewa bila mipangilio, je, kina mama wetu wa Murang'a watatulia kwenye ndoa zao? So kuna mambo mingi, maswala ya umaskini katika jamii yetu. Umaskini ni jambo ambalo limesukuma kuleta mambo mingi. Mviringo wa umaskini kwenye jamii imeleta maswala ya insecurity. Maanake wale vijana wanaoshika mapanga ni watoto wadogo ambao wanastahiki kuwa shule, lakini wanaangalia wazazi wao wanapata shida. And I'm not saying this to justify crime, but I'm telling it as it is. Kule mashinani kuna shida nyingi ambazo sisi kama jamii tukibadilisha mfumo wetu na tukikubali mara kwa mara, huwa ukiniita hapa unaniita kwa siasa. Na leo nimefurahi zaidi kuzungumza family affairs, women issues, kwa sababu if we get it right in our marriages then we will have a strong society ambayo itakuwa tukisonga mbele, hata siasa zetu zitakuwa na nidhamu. Lakini siasa hivi sasa umezungumza kwamba mwanamke na mwanamke wanazozana. Haya yote yanakuja kwa sababu ya insecurity, kwa sababu ukizima mshumaa wa mwenzako haumaanishi wako utawaka mara mbili. We muwashie tu mwenzako, have a natural ground.
Mahali ambako mnaweza kufanya shughuli zenu mukajibizana na kupelekana na kushindana kwa njia ambayo ina decorum, sio njia ya kwamba mimi paka niende nyuma ya huyu mwanamume ni mbuli huyu ili yeye ajione yuko chini. Mimi am a believer ya kwamba kila mtu apawe fursa sawia, kila mtu ajiamini na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia navyo, na kujaliwa ni kwamba wewe unaweza kuwa na cheo chako na mimi nikawa na changu na tukaleta natija katika jamii. Haimaanishi mimi ninapofanya yale ambayo nayafanya ninakuhujumu ama najishindanisha na wewe. Mimi kama mimi nafanya kama mimi, kwa hivyo wewe kama wewe fanya kama wewe ili jamii yetu iweze kunufaika.
Mheshimiwa, zuia hapo na nitataka utupe mfano baadaye, maanake tumezungumzia jamii, lakini katika ngazi za kisiasa tumeona fursa nyingi tu ambapo tunalumbana kisiasa na hatuzungumzii masuala kama haya ya kijamii ambayo ni ya kwenda mbele. Je, tunazo fursa katika bunge, tunazo fursa katika seneti, katika serikali za kaunti ya kuwa na mijadala kama hii hata kule nyanjani kuweza kutatua masuala kama hayo? Maanake saa nyingine tutachukulia kwamba kazi ya viongozi tu ni kazi ya kuhakikisha kwamba uchumi unaimarika, lakini majukumu yenu katika jamii kuhakikisha kwamba pia tunazuia ndoa kuvunjika, tunasaidia wasichana kukua, tunasaidia vijana kukua. Je, majukumu yako yanatekelezwa ama namna gani? Nafikiri tutarejea tuzungumze hilo. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunaendelea na mazungumzo yetu na Mheshimiwa Miraj Abdullahi pamoja na wakili Pauline Mwaniki kwenye mada yetu ya leo katika Mwenge wa Kaunti. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.